Mashauri ya baraza la wazee wa dini. Baraza la wazee wa dini linakutana kutafuta njia ya kumuua Yesu. Basi Shetani akamwingia Yuda aliyeitwa Iskarioti, mmoja ya wale 12, akajadili na wazee jinsi atakavyomkabidhi Yesu kwao.
Tufanye nini na mtu huyu anayefanya ishara nyingi? Nini maoni ya baraza?
Ni jambo gumu. Kitu kama hiki hakiwezi kufutika kamwe. Tizama, kila mtu anakimbilia Bethania kumuona Lazaro aliyefufuliwa. Na hata mimi ningependa kama ningekuwa bado sijaenda.
Tuambie Hilkia, umeona hayo kwa macho yako?
Niamini mimi. Kama mjuavyo, Hilkia huwa hadanganyi na wala hakosei kitu. Kwani nilikuwepo nikitambaa miguuni pa watu kwa kujificha, nikaona mwili wa Lazaro ukitolewa kaburini, kisha akaanza kuzungumza, kutabasamu kama ilivyokuwa zamani. Kwa kweli lilikuwa tukio la kutisha.
Yeye sio mtu wa kwanza kuyafanya hayo. Tumeona alikuwepo Nabii Isaya, alikuja na akaondoka.
Unazungumza upuzi. Mwili wa Lazaro umekaa kaburini siku 4. Hivi mnajua maana ya mwili uliokufa kukaa siku 4? Mimi nadhani kuita roho ingie tena ndani ya mwili uliooza si jambo rahisi.
Kwa hiyo kwa muda huu amwamini ya kuwa Yesu ni Masihi?
Masiha? Bado namtafuta Masiha. Bado namtafuta Masiha. Binafsi bado namtafuta Masiha.
Nyote hamjui kitu nyinyi. Leta karatasi kupigia kura. Wote mtapiga kura kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Kwa wale wanaosema kifo kwa Yesu watie sahihi zao. Je, hamuoni ya kwamba mtu mmoja afe kwa ajili ya wengi kuliko taifa zima kuangamia? Nyote hamjui kitu.
Wote wamepiga kura kwa Yesu isipokuwa wawili.
Matokeo ya kura yanaamua kifo kwa Yesu Mnazareti. Kosa lake, anachochea dini mpya, anawakataza watu wasilipe kodi, anajiita Masia, na kosa kama hili linaamuru kifo.
Kisha Yuda Iskariote, mmoja wa 12, akaenda kwa wakuu wa makuhani akawaambia.
Tuambie, huyu Yesu anayefanya miujiza tutamjuaje? Maana ana tabia ya kugeuza geuza.
Kwa kuwa ana tabia ya kwenda bustanini kusali, basi huko ndipo mtakapomkamata. Yule mtakayembusu ndiyo mumkamate.
Patia vipande 30 vya fedha.
Bustanini Gethsemane. Yesu akatoka Yerusalemu akaenda katika mlima wa Mzeituni kusali. Alipofika huko,
Salini msije mkaingia majaribuni. Baba, kama wapenda ukiondoe kwangu kikombe hiki cha mateso, walakini si kwa mapenzi yangu, bali yako yatimizwe. Mbona mmelala? Amkeni msali, msije mkaingia majaribuni. Yuda wamsaliti mwana Adamu kwa kumbusu.
Bwana, tutumie panga zetu.
Yatosha. Mnadhani ya kuwa mimi ni mnyang'anyi hata mkanijia na mapanga na marungu? Nilikuwa nanyi siku zote hekaluni, hamkuweza kunitia nguvuni. Lakini sasa ni wakati wenu, wakati wa utawala wa yule mwovu Shetani.
Wanafunzi wake wakaanza kujificha gizani, wakamwacha.